Amina, amina, amina.
Amen.
Hapo kidogo. Mungu sasa kuna watu wananisifu huko. Kuna watakatifu wako duniani. Sio Bwana Yesu asifiwe, amina. Hapana. Tupo mbele za Mungu. Inatakiwa tumwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyie kazi ya Mungu kwa nini?
Kwa ulegevu.
Fanya kazi ya Mungu, kiimba imba, ukishangilia shangilia, maana kuna thawabu kwenye kushangilia.
Amen.
Asiyejua anakushangaa. Wamama mnatakiwa na vitenge vyenu, mnafungua, mnaweka juu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Shetani hawezi kukaa kwa sababu anajua hapa mahara ni pamoto. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nadhani sasa urudishe akili zako hapa. Hapa sasa tumeimba, tumeruka, tumefanya kila kitu. Sasa tunaenda kula chakula. Najua mtu akifanya kazi ni lazima ale chakula. Kwa sasa hivi kunatakiwa kautulivu kakula chakula cha Bwana. Kwa hiyo nami nitaenda kumwomba Mungu. Tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wetu, wewe ni Mungu. Tazama Bwana, nimesimama mbele zako. Mtakatifu, kasimame mwenyewe. Jehova, ukanitumie kama mwanapunda nisiyekuwa na faida, ukanitumie kama mtumwa nisiyekuwa na faida. Ukasimama mwenyewe juu ya neno hili, ukasimama mwenyewe katika kanisa lako, ukasimame na simama kinyume na mipango ya shetani juu ya ibada hii. Ninavuruga mamlaka zake, ninavuruga mipango yake, ninaharibu, ninakanyaga, ninaseta kuzimu, bali utukufu wako ukainuliwe, ukanisimamie, ukanikumbatie, ukanifunike kwa mbawa zako, katika jina la Yesu. Narudisha heshima na utukufu nikisema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu tulishajitambulisha, kwa hiyo sasa hivi hatutajitambulisha tena, tutaingia kwenye somo moja kwa moja. Na somo letu tutakaloenda kujifunza jioni hii, kwanza tunaanza asubuhi. Tumejifunza nini? Nataka mtu mmoja. Tumejifunza nini asubuhi? Amina. Tumejifunza nini? Jamani, hamna hata mmoja. Tunaandika. Unajua mwalimu, mwanafunzi bila daftari au peni, kwa tuwe tunaandika kile ambacho tumejifunza, ili hata sasa hivi ninaposimama hapa unajua nimejifunza, naenda kujifunza nini. Kwa hiyo ndio maana nimeuliza mpaka mnijibu, asubuhi tumejifunza nini? Kukombolewa katika mfumo. Kwa hiyo tumekombolewa. Amina. Kwa hiyo inatakiwa hapa tujue tumejifunza kukombolewa katika mawazo. Mawazo yetu yatulie ili tuweze kumuona Mungu. Sasa hilo ni somo la asubuhi. Somo letu la jioni tunaloenda kujifunza inaitwa ibada njema huanzia nyumbani. Kama unaandika sema ibada njema huanzia nyumbani. Kwa nini ibada njema huanzia nyumbani? Nyumba ikikombolewa, kanisa limekombolewa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ikikombolewa, kanisa limekombolewa. Kwa sababu ibada iko nyumbani. Yaani ibada ipo huko. Kwa sababu inatakiwa uonyeshe. Unajua kuna mtu anafika Hapa ukifika hapa, hapa wote, yani hata hapa hamna. Kuna mtu anayenuna hapa? Kuna wengine tunaongea mle mle. Yani tunaongea humo. Ila ukweli kuna mtu mwingine anatoka nyumbani haongei na mume wake. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatoka haongei na mume wake. Kuna mume ametoka nyumbani haongei na mke wake. Alafu anakuja hapa. Yani kwa kweli ukiangalia, yani step nyingi, kila kitu. Lakini kumbe Biblia inasema ibada njema huanzia nyumbani, kwa sababu huko ndo kuna kila kitu. Inatakiwa, Biblia inasema bila upendo, kwa sababu bila upendo huwezi kufanyaje? Huwezi kumuona Mungu. Utasemaje wewe unamuona Mungu huna upendo moyoni mwako? Unamnunia mke wako, unamnunia mke wako, alafu wewe unakuja hapa unatuimbia step, unapiga na nyingine unaweka huko, na nyingine unapiga hivi, na nyingine unapiga huko. Moyoni mwako upendo haupo. Utakuwa unaimba kweli? Utakuwa unamtukuza Mungu, unamtukuza shetani? Kwa ili umwabudu Mungu katika roho na kweli, cha kwanza ni lazima uwe na upendo. Upendo, Mungu anaonekana katika upendo. Kwenye upendo ndo kuna Mungu. Biblia inasema penda jirani yako kama nafsi yako. Penda jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu wewe Mungu hujai kumuona. Biblia inasema kama jirani yako unashindwa kumpenda, utasemaje unampenda Mungu? Utakuwa unatudanganya. Hata kama ukiomba, hata kama ukipiga kelele za namna gani, lakini una upendo, we mbinguni huendi. Kwa ni lazima tutengeneze nyumbani. Unapotoka huko nje, kuna watu wengine akitoka hapa hata Bwana Yesu asifiwe zenyewe hamna. Yaani hapa kanisani na magoti unapiga Bwana Yesu asifiwe, lakini huko nje haipo. Alafu tukija hapa kwenye kwaya, hapa ndio utaona tunapishana step, zingine zinaenda huku, zingine zinaenda huku, zingine zinaenda huku, alafu upendo haupo. Huko nje sisi ni barua ambao tunapotembea huko nje tunasomwa ili watu waokoke, ili kanisa hili liwe na watu wengi. Ni lazima wataokoka kupitia wewe. Wewe ndiye unayeokoa watu huko. Kama unakuta watu wako nje anavaa sketi mpaka humu, na wewe unavaa mpaka humu, utamshawishi nini?
Amen.
Anajua lile kanisa ni la masera tu, lile kanisa ni la uhuni tu. Hata ukimwambia twende kanisani, anasema na wewe twende kwetu, kwa sababu mbona tunafanana. Kwa hiyo inatakiwa ibada ianze huko unakotembea, huko nyumbani kwako, unavyoishi na mke wako.
Amina.
Kuna watu wengine ukienda nyumbani mpaka yani mpaka unakuta kuna jamani, Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Unakuta mpaka mtu anaishia mlangoni tu, alafu kwenye nyumba ya Mkristo. Yaani huko kumechafuka. Yaani hakueleweki. Alafu mama naye anakuja, wiki limeisha. Kuna watu hapa wiki limeisha hawajasalimiana, alafu wameokoka. Kuna baba hajamuonyesha jino mke wake. Hajaonyesha jino. Yaani na kanisani hapa yupo, na hapa step amepiga, ila mke wake hajaona jino. Yaani hapa baba haujaona tabasamu ya mke wako. Alafu tunakuja hapa tunapiga step za hivi hivi hivi. Kweli Mungu ataonekana hapa?
Hapana.
Hapana. Biblia inasema inatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili Mungu ajitukuze katika kanisa, ili kanisa liinuliwe, ili kanisa likue, kwa sababu yani ile ibada iko ndani.
Amen. Amina.
Yani hata kutembea kwako, Okoka. Yaani inatakiwa jamani, tutaenda kwenye somo. Tuingie kwenye somo. Tutaenda kunisomea Wakolosai. Tutanisomea pale Wakolosai 3:18 mpaka 21. Tutaenda kunisomea pale. Tuingie kwenye somo. Wakolosai. Tutaenda kunifungulia pale Wakolosai 3:18 mpaka mstari wa 21. Tanisomea mtu mmoja kwa sauti. Amina. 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 Shia hapo baba. Umeona ibada ilivyo? Umeona ibada ina mtiririko gani? Hebu iangalie ibada ilivyo. Umeona ibada ilivyotengenezwa? Ibada inatengenezwa, inasema ninyi wake watiini. Watiini waume zenu. Sasa ukiingia huko ndani, nimekwambia kuna watu wamekuja hapa. Yaani baba hajaona jino la mke wake. Hata kidogo. Mama yuko serious. Yaani takiwa kwenye maombi. Yaani yuko serious, hata maombi yenyewe itakuwa unune. Kwa sababu inatakiwa, yani yuko serious. Kwa sababu je, hivi unapokuja hapa, yani unapokuja hapa kwa sababu baba hana amani. Hivi ujue hata sadaka unaokuja kutoa hapa haina maana yoyote. Kwa sababu tayari Mungu ni mtakatifu. Ujue Mungu ni mtakatifu. Yaani Mungu hashikamani na mtu mchafu. Mungu ni nini? Ni mtakatifu. Kwa unapokuja kanisani inatakiwa ujue unamwendea mtu wa namna gani. Huyu ni Mungu mtakatifu. Kwa anasema hakuna kinyonge wala kitu chochote kichafu kinachoweza kufanyaje? Hauendi hapo, uingii hapo. Hapa panatakiwa utakatifu. Kwa utakatifu unakuaje? Mama inatakiwa na kaupendo. Unajua sisi akina baba, yani hata kama nikija hapa kuhubiri, ina maana hapa mchungaji amefanya mambo yake. Hey, mambo yako vizuri. Kwa ninapokuja hapa, kwa ninasimama kwa ujasiri, hata kama nikihubiri kweli nahubiri kweli, lakini kama mama pale hatuendi afu niko hapana wewe hapana. Yaani sijui. Ujue kabisa wewe uko nje. Inatakiwa uwe ndani. Upendo. Ibada hii. Hapa nazungumzia nini? Ibada. Ili ibada ikamilike, ili kanisani humu tushindwe hata watu pa kukaa. Umeelewa? Tushindwe pa kukaa, watu wajae. Yaani huko tuongeze mpaka kule, tupaki magari kule. Ni kwa sababu ibada zipo kwetu. Tukimuita Mungu hapa anaonekana kweli. Wa mama kilia analia kweli. Baba kilia analia kweli. Hapa Mungu anaonekana. Tukisema Mungu kanisa hili tunataka mwakani tubomoe, ni kweli tunabomoa. Mungu tunataka mahali hapa, ili kanisa tunataka spika, kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa vile unavyotenda lazima Mungu akusikilize. Kwa hiyo sasa kama ibada umetoka kule nyumbani huna amani, unafika hapa baba unapoteza muda tu. Hata sadaka tu unapoteza muda. Inatakiwa umwabudu Mungu. Hapa tunahitaji kumuona Mungu. Tunahitaji ili Mungu ajitukuze. Unajua nyakati za sasa hivi shetani ni mjanja sana. Yaani watu wamefika wakati wanaabudu kwa mazoea. Yaani mtu anakuja humu hata kama amekorofishana na mke wake, hata kama mwingine anavuta kabangi, hata kama mwingine ana kamchepuko, anakuja hapa anapanda na madhabahuni, anakuja wala hana hofu. Alafu tunakuja hapa tunaomba, we tunaomba, Anza kuomba labda tununue hata kiti, hatununui. Kumbe kuna mtu mmoja yupo humu anafanya vitu vya ajabu. Inatakiwa kama wote tukisimama tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, yani ibada toka nyumbani huku unakotembea, kila mtu akisema anasema unataka kukopa hela, nenda kwenye nyumba ile pale kuna mtumishi wa Mungu pale. Sasa kale hivi muulize jirani yako kwenye kamtaa kako anakusemaje? Kamtaa kako kale unako kaa au kule ulikojenga kule wanakuitaje itaje? Hapa watakatifu hapa. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Unatupa na sisi tunaitika tu. Huko tu nataka kule nyumbani kule wanakuitaje? Wanasema we baba. Yaani yule baba ni mchanja muhuni yule. Yaani pale kwako pale. Koka. Hivi tukienda kushuhudia pale kwako tutachukua watu wangapi? Kwenye kamtaa kako. Tunataka tuchukue watu tuwalete kanisani. Maana inatakiwa sisi tugeuze watu. Tunatakiwa tuwageuze, waache dhambi, waache uzinzi, waache ulevi, waache vitu vya ajabu. Sasa kama sisi tunafanya kama wao wanavyofanya, tutawahubirije? Sasa hivi wanasema makanisa ya Kikristo, yani ukija hapa tunakuta tu watu 5, 10. Ni kwa sababu watu yani mtu hana hofu. Kwa hiyo ujiulize, wakiita hapa nani ya Zuchu, mafahamu Zuchu au Diamond huyo, wakileta hapa afu wanaingia 30,000, wanaingia 40,000 sijui, watu wamejaa. Lakini sisi hapa bure tu. Jamani, bure. Yaani kuingia bure, kuoga bure, lakini bado unakuta hatuna mtu. Kama makanisa sisi unakuta ndio unachungulia labda atakuja na mtu. Yaani mpaka unauliza, unaanza kuchungulia. Jamani, na wachungaji mwe mnatuombea sana. Kwa sababu unachungulia hivi unawaza. Yaani watu hawafiki. Mtu mwingine unamwambia kanisani hivi, unajua inasikitisha. Unajua hivi vitu tunavizungumza tu, lakini ni kwa sababu hatuna ibada. Yaani tunakotoka, yaani tunapokuja hapa tumeanza kwa mazoea. Yaani mama, ule upendo, yaani ukiwa na upendo wa kweli, baba ukiwa na upendo wa kweli, kwa hiyo hata kama mtu pale alikuwa hasali, anasema lile kanisa kweli lina Mungu. Maana sio watu kwa kupendana kule, wale watu wana maendeleo kwa sababu mna upendo. Yaani hakuna kitu chenye nguvu kama upendo. Kwa ili kanisa likue, ili huduma ziinuliwe, ni lazima tuwe na ibada za upendo kutoka nyumbani kwetu. Hapo ndipo tutakapomuona Mungu. Mimi nakwambia kanisa hili litainuliwa. Huyu tutakuwa, yani mwaka mmoja ni mkubwa, tutakuwa tunapaki magari huko nje. Unajua Mungu sio sarimu. Mungu ni Mungu. Na atakacho, yani Mungu kama amekupangia wewe kufa, utakufa tu. Utakufa tu. Hata uwe na hela zako, hata uwe na nini, hata uwe na suti, hata uwe na nini, kilichopangwa na Mungu hakuna mwanadamu wa kupangua. Kwa hiyo tukiwa na ibada za kweli, tutakuwa tuna, yani tutakuwa jamani, hapana. Kama viti kama sasa hivi hapa inatakiwa watu wengine wao wanakaa nje. Mimi naonaga wivu. Nikija kanisani nina wivu. Unajua sema mchungaji, kwa nini una wivu? Nina wivu nikienda kwa wenzetu kule. Nikienda yani unakuta wanakanyagana. Yaani mpaka pa kukaa hamna. Wanakanyagana. Yaani mwingine anatamani hata chungulie kichwa tu. Kwa nini si hawatuchungulii? Kwa nini sisi hatujazi watu? Umejiuliza? Kwa nini sisi hatujazi watu? Hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unafika hapa tumeenda kwa mazoea. Kwa ili Mungu aonekane juu ya kanisa, inatakiwa sasa mama uanze kwa upendo.
Yaani pale nyumbani uwe na kaupendo ka kweli. Umeona jina unaloonyesha hapa? Yaani kama unavyokuja kwa baba, Bwana Yesu asifiwe baba. Hata nikija mchungaji nionage hivyo hivyo kwa baba. Yaani kwa mume wako, baba Bwana Yesu. Yaani kaanze nyumbani. Nyumbani kule. Na wewe baba mpende mke wako. Umpende ili huyu mama abarikiwe. Yaani hata kama ukiwa chumbani, ukianza kububuchika, kweli Roho Mtakatifu anashuka, maana mle ndani mna upendo. Kwa sababu pale nyumbani ni pasafi. Kwa hiyo hata ukitoka kuru ukija hapa, yani mtu mmoja tu, huwezi kuamini kwamba wewe peke yako unaweza ukaokoa watu maelfu ya watu. Yaani mtakatifu mmoja unapokuwa unafanya mambo ya ajabu unaua wengi. Kwa sababu wengi wanaamini Mkristo ni mtu aliye sahihi. Yaani unaposema nimeokoka, yaani mtu anajua kabisa huyu mtu ni sahihi. Yaani hata ukienda benki haitakiwi kuulize maswali. Hata ukimwambia naomba 50,000, wewe umeokoka. Sasa ni kwa nini kanisa halikui? Kwa nini hatubarikiwi? Kwa nini hatupati majibu? Ni kwa sababu tunamwabudu Mungu kwa mazoea. Yaani ukienda huko nyumbani kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ili kanisa likue, ili kanisa lisimame, ibada inatakiwa tuianzie nyumbani na huko mtaani. Mwambie jirani yako, anza ibada nyumbani na huko unakokaa. Na ule mtaa unaokoka tunataka uje hata na mshirika mmoja karibu na kwako pale. Umshuhudie kwamba huyu jirani yangu alikuwa anakunywa tu pombe, sasa hivi ameacha. Alikuwa mzinzi, sasa hivi ameacha. Alikuwa mbea, sasa hivi ameacha. Uone kanisani hapa, afu yule aje ashuhudie. Na anapoenda kule mtaani ataenda kuwabeba wengi. Ni kwa nini kanisa halikui? Watu tunafanana. Yaani pale nyumbani ni shida. Pale nyumbani ni shida, upendo hamna. Hata watoto, hawa watoto, hii ni ibada. Nazungumza ibada. Inatakiwa watoto wafanyaje? Watii. Sasa mtoto unakuta nyumbani baba haeleweki, mama haeleweki. Sasa ni Mungu gani? Inatakiwa we baba umpende mama, na wewe mama umtii baba, na wewe mtoto umtii. Hiyo nyumba ina utukufu, na ndicho Mungu anapendezwa. Kuna upendo. Yaani huo ndio upendo wa Kristo. Ina maana hiyo nyumba ina Mungu, hiyo nyumba ina ibada, yaani wanamtii Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana maeneo haya. Atusaidie. Tunataka kutengeneza. Mungu atusaidie tuwe tunacheka. Mama unabariki. Unajua mama mwingine jamani, yaani kuna mama wengine wamezeeka lakini hawatakiwa wazeeke. Yaani ananuna. Yaani mpaka anawaza. Afu yuko kanisani anamwambia kabisa bwana wake, yaani laiti ningejua nisingeolewa na wewe, Mkristo. Naye baba anasema laiti ningejua nisingeolewa na wewe. Alafu wachungaji tumeweka na mikono, jamani, yani na keki, tumekula na kuku, tumekula na nini sijui. Alafu watu hivi sijui kama wachungaji wangesikia. Yaani kama ningekujua wewe. Mpaka mchungaji anasema yani nye watoto nye. Yaani unaweza ukawa unacheka. Yaani kauli nzito. Wale ambao walikuwa hapa tunaweka na vigelegele, lakini wamekuja huko nyumbani. Hapana. Watu tuliokoka tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tuwe na upendo kuanzia nyumbani mpaka kanisani. Tuone kama hatujamuona Mungu, haya makanisa yetu yatabadilika. Hata ukija hapa, kwa sababu unajua hata ukitoa sadaka yako inapokelewa. Sadaka yako tukiomba hapa unafanikiwa, kwa sababu imesema kabla hujatoa sadaka kapatane kwanza. Sasa nikuulize, wewe umekuja hapo umepatana? So umekuja tu umetoa tu.
Tajua yeye huko huko nakuja hapa natoa tu. Unajua sadaka Mungu anaionaje? Unaielewa sadaka hiyo Mungu anaionaje? Anasema mniondolee nini? Hiyo sadaka unayotoa. Sadaka ina mafanikio. Unajua sadaka ina mafanikio katika upendo. Yaani unapomtolea Mungu katika roho na kweli, yaani huna kitu chochote, Baba lazima ubarikiwe. Lazima ubarikiwe. Sasa kuna mtu amekuja hapa sadaka anatoa lakini mke wake haongei naye. Kweli. Haongei na mke wake, haongei na mume wake, na step hapa tumekula. Si tumeshangilia. Unafikiri wavivu kupiga makofi? Tumepiga wewe. Tunapiga tena hata matatu, tunaongeza na matano. Lakini mama uliyeimba hapa huongei na bwanako. Na wewe baba wewe huongei na mume wako. Alafu na step mmepiga hapa. Kwa inatakiwa hapa tunachafua ibada. Tunaharibu. Wewe hujaja kwenye ibada, umekuja kuharibu ibada. Inatakiwa uje kwa ajili ya yani kusifu, kumwabudu Mungu, ili hapa tumuone Mungu. Unajua hata ukija yani hata praise. Tunaweza kukuta hata wachungaji tumeahirisha tu kwamba leo hatuna neno. Sio kwa sifa hizi. Yaani Mungu anaonekana. Praise tu. Praise akiimba hapa katika roho na kweli. Sifa zikiimbwa za kweli, Mungu anashuka hapa. Hata mchungaji unasema tunaahirisha, hamna ibada. Kwa sababu Mungu anaonekana. Kwa sababu unapomsifu unamsifu katika roho na kweli, watu wanaokolewa. Unajua hapa hatujaja kucheza. Hapa tumekuja. Hii ni kazi. Hii ni kazi. Mtu anakuja hapa kama tunacheza tu. Unapomsifu Mungu inatakiwa umwabudu katika roho na kweli. Mtu anabarikiwa. Huko tunajaza watu. Mtu akija hapa na mapepo kabla hatujamsogelea kule. Mtu akija mchawi kule, maana hii madhabahu watu wanamwabudu katika roho na kweli. Ukikanyaga hapa mzinzi unaanguka mwenyewe. Unakuja hapa ueleweki kabla tu mchungaji nipo huko kule. Ni jinsi gani utamuona Mungu? Hata mgonjwa akija hapa hatuna haja ya kuomba mpaka makoo yanakauka. Yaani neno moja mtu amepona. Huyu ndio Mungu. Tunataka kumuona Mungu. Tunatakiwa tutengeneze. Bila kutengeneza hatuwezi kumuona Mungu. Tutakuwa tunafanya vitu tunamlaumu Mungu tu. Mungu sisi sifanikiwi. Mimi toka kanyumba kale kale. Mimi sijui sijai fanya nini. Kumbe umejiuliza shida ni nini? Umeelewa shida ni nini? Wewe nilikuwa na mchungaji wangu mmoja Mnyia, akutiba kwa Kiruga, nitaongea kwa Kiruga. Akutiba kuputania putania. Kuputania putania. Yaani ukuputania putania. Yaani unasali sali sali tu. Yaani unasali sali ukuputania putania. Yaani wewe unasali sali tu. Sasa kama unasali sali tutamuona Mungu hapa? Tutafika hapa watu watatoka mapepo hapa. Watu watakuja wazinzi hapa. Kama mtu mzinzi anapanda madhabahuni hapa. Kama mtu mchawi anapanda madhabahuni hapa. Kama mtu anakuja hapa, je, watu watapona? Tunatakiwa mtu akija hapa tukiomba tumuone Mungu. Tunahitaji kanisa likombolewe. Kanisa liwe na mafanikio. Kwa hata ninapokuja hapa tena, tulikuwa tunazungumza hapa tukute pamebomolewa. Kute nje huko kuna magari. Tukute hapa nje, sio sisi tunapaki baskeli kwamba Wakristo ndio sisi masikini sana mpaka wanatusarau. Yaani wakituona wanasema ukiokoka wewe ndio ukwisha kabisa. Tunatakiwa tusimame. Sisi Wakristo inatakiwa tuonyeshe mfano ili watu tuokoe, tuwatoe kule kwa Diamond, kwa kina Zuchu huko. Watu watakujaje hapa? Tunatakiwa tuwashawishi. Mtu akija hapa, maana kule akitoka kule yuko ovyo, akija hapa ana mapepo, ana nini, akija anadondoka, maana kule hawadondoki. Kwa ukija hapa Inatakiwa uonyeshe utofauti. Utofauti unakuja ni vile unavyomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada toka nyumbani huko nje mpaka hapa kanisani na upendo. Sasa hivi hapa nataka kila ukirudi nyumbani, wewe mama, kama ulikuwa kuna mama wengine kweli hata chakula baba hajawahi, yani kuona goti la mama hajawahi jamani. Karibu chakula. Tafikiri uko parade, karibu chakula. Alafu akija kwangu mchungaji, karibu chakula. Akija kwa mchungaji anasema karibu chakula baba. Yani mpaka na mbona mimi sija sema watumishi Mungu awabariki hawasemaga, anashinda tu kusema baba mimi hajawahi kunipigia goti. Baba mimi hajawahi. Alafu na kina baba. Baba kirudi nyumbani. Ametoka pale, ametoka parade. Yaani yeye muda wote akienda mle ni hivi tu. Nani anajua parade? Ukienda pale pako serious. Tukienda hivi, tukigeuka, unaenda mkono, yaani uko serious. Sasa ile ni ndoa. Ndoa, Unajua ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Kwani wewe ndoa nini? Maana unapoenda pale huko ndo kuna ibada huko. Ndoa yani huko wanasema kama paradiso ndogo, paradiso. Sasa wewe hiyo paradiso parade. Kwa hiyo umegeuza paradiso, umegeuza parade. Kambi la jeshi. Bora hata kambi la jeshi baba wana afadhali. Mama wa watu mnene we amebaki kama moja hivi. Alafu na hapo unatupigia step. Tunatakiwa tuonyeshe upendo. Mpaka mama anawaza mimi niolewe na Mkristo. Hata umu mabinti ambao hawajaolewa wachae humu, vijana ambao hawajaoa wachae humu, kwa sababu wanaona upendo wa kweli. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Kama tukuputania putania. Hucheki na mama. Kuanzia leo ndio tuanze kucheka. Ili tuanze kumuona Mungu hapa. Hapa tunataka tukute viti, mimi nataka magari hapa. Ni kanisa limefunguliwa huko, nataka humu ndani humu. Sasa unajua tunawajazaje watu? Leo tunaanza upendo. Yaani upendo unaanzia. Kama hamjaishikana mkirudi hapa mtoka mmeshikana. Mkitoka hapa mnashikana. Iwe ni mke wako, hata mtoto wako unampa na Biblia. Huyu hapa huyu. Wenzie wanapotoka kule wanajua yule mtoto ameokoka yule. Yaani sasa hata watoto hawajulikani haka kama Kristo, yaani kakichanganyikana huko mpaka na ni tule tule. Kwa sababu ibada hamna, hatufundishi. Katoto hakajulikani kama kaizi na kwako kaizi. Tunaenda wapi? Hata mama akisema we Sunday school, anasema kale kaizi kale. Kwa hiyo inatakiwa huyu mtoto, mama anasema mtoto wa fulani yule, yule mtoto ana adabu. Kwa naye anamleta mwenyewe. Hapa inatakiwa mtu amlete mtoto wake mwenyewe. Na atamani. Mimi hapa leo nimebarikiwa, nimeona katoto kamoja kameenda hivi. We, jamani yule mtoto yule. Hapana, nikitoka hapa 2000 yake. Hey, kuna katoto 2000 kwa mchungaji hapa. Kuna katoto kalika hapa, kanaenda hivi, kanashawishi kwenye step, kanaenda hivi. Kameokoka, katoto kama Kristo ako kanaenda hivi. Ukienda huku kanaenda huko. Wewe unaonaje haubarikiwi? Unaonaje haumleti mtoto wako hapa? Hivyo ndivyo tunavyoenda mbinguni. Tunatakiwa yani sisi kazi yetu ni kubadilisha watu. Watu waache dhambi. Watu waache matendo mabaya ili kanisa likue. Ndio kazi tuliopewa. Hatuna kazi tuliopewa hapa. Hatujaja kupiga porojo hapa. Hatujaja kuigiza hapa. Hapa tumekuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sisi ndio barua. Sisi ndio tuwe mfano kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa utii. Yaani hivi vitu vinafurahisha. Unajua yani Yaani mtu hivi vitu vinafurahisha, upendo, utii, unyenyekevu. Yaani kama ni mwanamke, yaani mpaka baba unafurahia tu. Lakini leo hii hamna. Nitaenda pale, tutaenda pia, tutafungua, tutaenda kufungua misali. Tutaenda pale, fungua misali. Tutaenda pale unisomee pia misali. Twende pale tusome Misali 3, Mstari 31, mstari wa 10 na wa 12. Tanisomea pale Misali 31 mstari wa 10 mpaka 12.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Amina.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Amina.
Moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Amina. Amina.
Humtendea mema wala si mabaya zote za maisha yake.
Amina. Mama ishi hapo hapo. Yaani neno linakuwa tamu mpaka najisikia. Wanasema huyu mwanamke, umeona ibada ilivyo? Kumbe hatufanikiwi. Kumbe kule mwanamke hamna kitu. Wanasema inatakiwa baba, yani hukosi nini? Mapato. Ndio maana nimekwambia umeomba we haujawahi kufanikiwa. Ni kwa nini? Mama. Hakuna maombi, yani mle ndani hamuongeleshani. Upendo haupo. Lakini mama akiwa na upendo, anasema huwezi. Nani anaweza kumjua huyu mwanamke? Biblia inasema nani anaweza kumjua? Unamjuaje? Huyu mwanamke? Kwa sababu ni mtu ambaye hapa ndio unajua sasa kwamba huyu ni mke mwema, anatii. Mke mwema unamjua afanye? Anatii. Sasa hivi hapa ndipo pametokea wanawake sasa hivi wanaoa hawaoi. Amsemage jamani, wanawake wanaoa hawaoi. Alafu na vijana wamegeuzaje? Wanasema badala ya kusema mama anasema mshangazi. Yaani badala ya kusema wanaogopa anasema mshangazi. Ni kwa sababu gani? Utii umeondoka. Wanawake wanataka kuwa kama wanaume, nao wanataka kuoa. Utii haupo, ndani hamueleweki. Kwa inatakiwa ili kanisa likue, ili Mungu aonekane, inatakiwa wanawake kuwa na utii na upendo, ili mafanikio, nyumba haitakosa mafanikio. Baba, hata ukiomba hapa unapata matokeo. Hata ukimwabudu Mungu unaona matokeo. Hatuoni matokeo kwa sababu tumevuruga ibada nyumbani. Ibada nyumbani tulishavuruga, hamna upendo, hamna nini, tunafanya tunachotaka. Kwa kunatakiwa tuwe na upendo ili tumuone Mungu. Yaani tunatakiwa wamama utii. Mama sio dhambi. Tii. Ule mema, tii. Hata baba ni haki yake. Kumwambia sio kwamba eti kumtii baba ni haki yake. Sio mama hata kama umeoa kuna baba wengine wembamba jamani, unakuta mke wake mnene. Sasa mama anawaza mbona kembamba kembamba? We. Hata kama mwembamba, hata ukimwona mwembamba mtii, maana huyo ndio mume wako. Hapa ndo pana baraka zako, hiyo ndio heshima yako. Huyo mnene unayemwangalia sio wa kwako. Huyo unayemuona mtii, ili nyumba yako iwe na baraka, ili tumuone Mungu, ili kanisa lipone. Kanisa haliwezi kupona kama mama hauna utii, na wala hatuwezi kupata baraka. Baraka hazipo. Hata ukienda baba huku unarudiji tu. Baba toka ameanza kufanya kazi we. Unajua kuna Wakristo mpaka wameacha Ukristo. Yaani amepotea huko. Kumbe tatizo anajua mimi wananiroga, hakuna mtu anayekuroga. Umeharibu ibada nyumbani. Tengeneza nyumbani mwako. Tengeneza. Tengeneza baba na mama na watoto mle ndani, ibada ndani, muwe na upendo wa kweli, alafu muone kama hamjafanikiwa na kanisa halichainuliwa. Hapa kanisa lazima libadilike, kwa sababu ibada Tumeanzia nyumbani. Na Mungu anaonekana toka kule unakokaa mpaka hapa kanisani, jinsi unavyomtumikia katika roho na kweli. Kwa hiyo tusiposimama kutengeneza, hatuwezi kumuona Mungu. Hata watu wanapotoka kuoa, sasa hivi watu wanasema kama vijana, akija kanisani hapa ukimwambia kijana anatakiwa uoe hapa, utasikia sioni. Yaani vijana wetu eti haoni huko. Hivi baba, unajua sioni. Tuna watoto humu ndani vijana, unasikia sioni. Wewe sioni. Ni kwa sababu gani? Haoni utii. Wewe unafikiri haoni kama hawaoni utii. Ukija kama hapa, yani hata mama ni binti amekuja sasa hivi za saizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama akitoka kama inatakiwa mama ujifunze, hata kama wewe bado hujaolewa, jifunze utii. Yaani jinsi unajua huwezi kujua kama hawa vijana wanaangalia. Unapokuja hapo unavyonyenyekea, anasema mke yule pale. Kwa anaanza kumuomba Mungu. Anaanzia wapi? Kwenye utii. Yaani wewe umemtii Mungu. Yaani jinsi unavyotii ina maana wewe umeonyesha wokovu. Ni kwa sababu ni life. Ule ndio nasema mke mwema ni yule anayemtii Mungu. Yaani sio kwamba unamtii Mungu. Ndivyo maandiko yalivyosema, enyi wake watiini. Kwa wewe ukiwa kama mwanamke, jifunze kutii, jifunze kushuka ili umuone Mungu. Huwezi kumuona Mungu kama wewe utii haupo. Kwa ni lazima uwe na utii ili tumuone Mungu. Na kanisani hata hapa tukiomba tutamuona Mungu kwa sababu ya utii wa wewe mama. Unageuza wa mama huko. Wamama wakija hapa, kama ni vijana wanakuja wanasema lile kanisa pale ukienda pale yaani ukienda wote waliopo pale wawe mabinti wawe wamama pale, watu watii, yani wanyenyekevu. Ukitaka watu waaminifu nenda kanisa lile. Kwa nini? Watu wanatii, wanamhofu Mungu. Kwa tusipomwabudu Mungu katika roho na kweli, hatuwezi, yani kanisa haliwezi kukua. Nyumba zetu zitakuwa hazieleweki. Kwa tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu ya upendo, utii. Na sisi wa baba tupende wake zetu. Sio mama watii, upendo. Unaporudi rudi hata na kapipi baba, kwani dhambi? Rudi na kapipi. Mama unajisikia, unajua hawa mama hawa sio mpaka livitenge baba. Nunua hata kapipi wenzetu, hata kapipi tu. Hata sasa hivi sio ni upendo. Tunamtukuza Mungu. Sio watu wa duniani huko. Yaani watu wa duniani wanatushinda sisi wa Kristo. Sasa hivi inatakiwa sisi wa Kristo tuwashinde. Yaani kwa upendo. Ukitoka huko kapipi. Ukija huku unarudi, nunua hata kama umekuta labda huna hata hela. Nunua tu hata kadagaa, weka na kanyanya chungu, au weka hata na tubamia. Mwambie baba, mama nimeona utu leo tuzuri. Sio kwa mseme sina hela. Yaani unamwambia tu yani mama leo nimeona tu kabamia haka, nikiweka na kanina sasa, kumbe mume wangu unanikumbuka hata kuni. Kwa ule upendo ule unavyochengeka ndivyo mnavyozidi kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nyumba yenu itakuwa na baraka, kanisa litakombolewa, hata mtaani kwenu mtakomboa. Huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Tunahitaji kuwapata wamama, tunahitaji kupata mabinti wale wanaotii, wanaonyenyekea, ili kwa ajili ya kulikomboa kanisa, ili tumuone Mungu. Tunahitaji kumuona Mungu. Sasa hivi hapa kanisani mimi na wifu. Usione mchungaji hapa, mimi na wifu. Nataka kanisani kama hapa viti kweli hivi. Tunatakiwa mtu tunajaza viti. Hata tukija hapa viti tusiwe tu, yani tunakaa. Takiwa wachungaji na hapa tunakuwa na magari, tunakuwa na mafanikio. Ili tuwashawishi watu. Lakini tulichokikosa ni upendo. Mwambie jirani yako tumekosa upendo.
Na bila upendo mbinguni hakuna kwenda. Hauendi. Inatakiwa na upendo ili tumuone Mungu. Yaani tunahitaji upendo tuonyeshe ili kwa ajili tumuone Mungu. Yaani bila hivyo, baba penda mke wako. Kuna baba hata akitoka hapa mama hana amani. Akitoka baba jioni ametoka kanisani. Ukirudi nyumbani mama amebadilika. Ameokoka baba. Umetoka baba hapa ameenda, mama amebadilika. Upendo hamna. Yaani hapa hapa kanisani tukitoka huko hapa. Ulitoka hapa? Umeenda kufanya nini? Wanasema yaani moyo wa mwanamke haukosi kufanya. Inatakiwa umwamini mume wako. Na wewe mwanaume umwamini nani? Sasa kwa nini nyie hamuaminiani? Inatakiwa muaminiane. Sio nyie, ni kwa ajili ya Kristo. Unajua hivi vitu sisi tumeokoka. Wewe mama unavyofanya hivyo, sio kwamba unamtii huyu baba, unamtii Mungu. Yaani kufanya hivyo, kumpenda mke wako, sio kwamba wewe ni wewe, unamtii Mungu ili wewe ubarikiwe. Ukitaka kubarikiwa, ina maana inatakiwa wewe umpende ili Mungu afungue milango, kanisa libarikiwe, ili mafanikio yaje, kwa sababu bila hivyo hatuwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo mtu anaona ni utumwa, ni Mungu, kwa sababu haya ndio maagizo ya Mungu. Hili ni neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini waume zenu. Kwa hii ndio ibada, kwa sababu tukifanya hivi, kwa ina maana hapa tutamuona Mungu. Tunatakiwa tuwe na upendo wa kweli ili tumuone Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Wakristo jamani, mpaka imekuwa hali ngumu. Yaani hapa imekuwa hali ngumu. Kwa nini tunawaza tunateseka? Kwa nini unaomba hatupati mafanikio? Nyumba zetu zimekuwa, yani mpaka ukienda kwa Mkristo unaona huruma kwamba da, bora hata mimi. Tumekosea. Kwa sababu Mungu sio mtu aseme uongo. Ukisoma katika Hesabu, Mungu sio mtu aseme uongo. Akisema utabarikiwa, utabarikiwa kweli. Kwa sababu ni kwa tumekosa kanuni za Mungu. Yaani tunaendaenda tu. Tunatakiwa tusimame kwenye misingi ya kiroho ili Mungu aonekane, ili kanisa likue, ili hata kama ni ibada ziwe ni ibada za kubarikiwa, ziwe ni ibada za utukufu. Nimesema toka muda, hata ikija hapa praise haitakiwi. Praise ikija hapa, yani hata huko watu wameanza kunena kwa lugha, hiyo ni praise tu. Imesimama hapa mbele, huko nyuma huko watu wameanza kububuchika pa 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 praise. Mtu wimbo tu wa kuabudu tenzi, ni kwa sababu watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu tuna ibada zilizo kamili. Hii ndio ibada baba, hiyo ndio ibada. Hii ninayoisema ndio ibada. Maana amesema ibada njema huanzia wapi? Nyumbani. Na ni somo letu ndio linavyosema. Ibada njema huanzia wapi? Kwa nini wamesema ianzie nyumbani? Huko. Huko ndio kuna shida. Watu wakija hapa, kuna mtu mwingine ana anaomba tu unakuta yuko hapa. Yaani hata kutabasi kumbe ya moyoni sasa si ni praise. Atasema mimi mume wangu amenipiga kofi. Poleni wana praise mnaofanyaga hivi. Mnakuja hapa yani lakini moyoni kabisa unajua nashindwa tu kusema. Nimepigwa kofi na mchungaji sasa kumbe mnapiganaga. Kwa hiyo huko hatuwezi kumuona Mungu. Omba msamaha huko. Mwambie Baba mpaka unisamee ndo naenda kanisani. Mpaka hapa unisamee. Mimi leo naenda ibadani Baba, nimekosa. Tubu mpaka usamehewe ndo unyanyue kucha ibadani hapa. Ukija hapa ukimsifu Mungu, watu wanaokolewa, watu wanapona, watu wanainuliwa, magonjwa yanatoka, mapepo yanadondoka, watu Tunamuona Mungu, tunabarikiwa. Hata ukiwa huku mbele, hata kama huinuki, ibada ikiwa nzuri. Kuna siku moja mzee alinifurahisha, mzee wangu pale. Ukikuta ibada imenoga, unasimama mwenyewe. Hata kama mchungaji huko mbele hutaki kuimba, utakuta mchungaji amesimama mwenyewe. Mpaka unauza hivi, mchungaji naye amekuwa praise. Unakuta ibada imenoga, mchungaji naye ana kastepu kake, anaenda hivi, wazee wa kanisa kao kanaenda hivi kanaenda. Ni kwa sababu watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anaonekana, Mungu anajitukuza, Mungu anaonekana. Watu wakishamwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima Mungu aonekane, lazima watu wapone, lazima watu wabarikiwe, lazima watu wapone na watakiingia humo wanabarikiwa. Ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tusimame, tuwe na ibada za kweli ili tumuone Mungu. Tukiwa na ibada za kweli tutamuona Mungu, wapendwa. Yaani tutamuona Mungu. Hapa hatutakuwa na wasiwasi. Hata ukitoa sadaka, hata ukitoa fungu la 10, mtu anabarikiwa. Kwa sababu sisi hapa, sisi sio wale wapokea. Sisi hatuendi kwa wakanga. Sisi hatutumii kitu chochote. Sisi tunamwamini Mungu, tunamwabudu katika roho na kweli. Tukisimama kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima aonekane, kwa sababu tunamwabudu Mungu. Anapendezwa. Mungu anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Mungu anapendezwa na watakatifu. Mungu anapita, Mungu anamuona mtu mtakatifu. Yaani Mungu, mtu anayemwabudu katika roho na kweli, Mungu anashuka kwako. Mungu anashuka kweli. Wewe mwabudu katika roho na kweli, utauona mkono wa Mungu. Watu watabadilika, watu watapona. Hapa watu watapona. Hata kija kisiwi. Sasa hivi tunaomba. Hapa tunaomba, unakuta mapepo tumekemea masaa 20. Tumekemea mtu hapa, yani mpaka watu wanakimbiaga. Unakuta pepo yalitoke. Ni kwa sababu tayari hamna nguvu. Ile nguvu ni haipo. Kwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili Mungu ajitukuze. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tena kusoma pia pale mistari hiyo hiyo 18. Tena kumalizia hapa. Utanisomea mistari 18 mstari wa 22.
Tasoma.
Amina.
Apataye mke apata kitu chema,
Amina.
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Apataye mke,
Apata kitu chema.
mama ishi.
Mke apata kitu chema.
Apataye mke apata kitu chema. Kumbe babu umepata kitu chema. Yaani wewe uliyepata mke umepata kitu chema. Si kama unaelewa? Mama endelea pale kwanza.
Maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali.
Amina.
Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Ishia hapo.
Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, hivi vitu apata mke, nasimama hapo. Nasimama kwanza hapo. Apata kitu chema. Kumbe wa mama ndio maana wanasema, unajua mama ndio mwenye nyumba. Yaani wamama wakisimama, kanisa limesimama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Kwa ina maana nyumba yoyote ambayo ina mke aliyesimama, ina maana hiyo nyumba ina amani, ina upendo, kwa sababu amepata mke mwema. Ni huyu mke mwema kwa lipi? Anatii. Tunarudi kwenye somo. Yaani apata kitu chema yule mke anayemhofu Mungu. Huwezi kupata kitu Kinakuwaje? Amina, Bwana Yesu asifiwe. Kitu chema kinakuwaje? Kisafi. Eti baba. Kitu kisafi ndio chema. Kwa ina maana kitu ambacho sio kisafi sio chema. Kwa ili wewe uwe ni mwanamke ambaye ni mwema, ni lazima uwe msafi. Ni lazima uwe msafi kuanzia rohoni mpaka mwilini. Unajua mwanamke, Biblia inasema mwanamke ni pambo la nyumba pia. Uwe msafi kuanzia nguo safi, nyumba yako, yaani unakuwa msafi, unakuwa mpaka kanisani. Unajua jinsi ambavyo unafanya nyumbani ndivyo unavyofanya kanisani. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukishindwa kuisimamia nyumba yako, utalisimamiaje kanisa? Ukiwa mchafu nyumba kwako, hapa kanisani utafanya usafi? Eti niseme tuseme kama kule nyumbani umeshindwa kufanya usafi, hapa kanisani utafanya usafi? Kwa jinsi unavyoona kule nyumbani, labda kanisani hapajatandikwa, unakuta mama, sio uone kwamba eti amejifunzia hapa kanisani, ameanzia nyumbani, ameanzia hata nyumbani kwake madhabahu haijapambwa. Utakuta mama amepamba madhabahu, amefanya usafi, amefagia, anaangalia hapa, amefika hapa, amecheki cheki, anaangalia, anatengeneza kanisa. Kwa sababu toka nyumbani. Ndio maana imesema ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Mama ni msafi toka nyumbani, kwa hata hapa kanisani lazima safi. Baba, unavyosimamia nyumba yako vizuri, unaona nyumba pale hamna kiti, hapa nyumbani nyumba iko ovyo ovyo. Jinsi unavyosimamia nyumba, hata hapa ukija kanisani ulipokaa hapo unaanza kuangalia hapa kanisani hapana madirisha, unaangalia hapa pako ovyo ovyo. Yaani unaangalia, unakuja hapa madhabahuni, ukikaa pale unaangalia, kwa sababu ndivyo nyumbani kwako ulivyo. Jinsi unavyosimamia nyumba yako kule ndivyo utakavyolisimamia kanisa. Kama utashindwa kusimamia kule, yani kama kule kwako umeshindwa kusimamia, hapo utasimamiaje? Utashindwa. Kwa hata ukija hapa tukitangaza hata mchango kwako tu kule, hata sahani hujawahi kununua. Alafu hapa tumekuja tumetangaza mchango wa 30,000 30,000, mtu anatoa hapo? Baba, tunasema mtu anatoa? Atawi. Maana naona nyumbani kwenyewe kule mama akimwambia baba leo 5,000, we hapa nina buku. Kwa hata akija hapa kanisani wanavyotangaza, kwa sababu ndivyo alivyo. Unajua Biblia inasema kuna watu Mungu anawatambua, yaani ndivyo walivyo. Ndio maana ukija hapa baba, we fanya, usimwangalie jirani yako, usimwangalie. Ukija hapa takatifu, sababu ndivyo ulivyo. Na watu ambao hawapo kama wewe wanaanza kukupiga vita. Anajipendekeza kanisani, anajipendekeza kwa mchungaji. Sasa utakujipendekeza wapi? Huko mtaani? Kwa hapo ndipo pana baraka zako. Hata baba ametoka amefundisha, hapa ndipo pana nini? Pana baraka. Jinsi ambavyo unajipendekeza, sio unajipendekeza kwa Mungu, jinsi unavyofanya. Nataka nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaenda kumalizia. Nakupa ushuhuda sababu hivi vitu tunazungumza, unaweza ukaona kama tunapiga story. Nilikuwa sijawa mchungaji, ni mshirika. Nilikuwa niko ni shemasi. Ni shemasi wa kanisa. Sasa nikawa naangalia, nikawa natamani boda boda. Natamani nini? Sema boda boda. Natamani boda boda. Napataje? Sasa nikawa natafuta, sipati ninunue boda boda. Nahangaika sipati. Nilivyokaa hapo, Biblia ikasema iangalie madhabahu. Umeona hii madhabahu? Ukitaka kununua hiyo boda boda, tengeneza madhabahu. Tengeneza nini?
Umeona Mungu alivyo? Inatakiwa tengeneza nini? Madhabahu. Kwa wewe ulivyo, kwa sababu yani nilianza nyumbani. Nilipokuja hapa nikaanza kufikiria, kwa hiyo nifanyaje? Nilipokuja sikwenda sehemu yote kumuuliza mtu. Nikaanza sasa nifanyaje? Nunua viti. Tena sio kimoja. Sio hicho kimoja hicho. Hivi hivi. Hivi vinatakiwa viwe viwili. Yaani unaambia weka hapo hilo kubwa hilo.
Weka hapo madhabahuni.
Weka kule, weka na hapa.
Weka na kwa mama.
Wewe unataka nini? Boda boda. Si ndio? Weka hapa. Uone Mungu anavyotenda. Ndio maana nimekwambia ibada njema inaanzia nyumbani. Nikaanza nikaitii sauti ya Mungu. Wapendwa, ukiitii sauti ya Mungu lazima ule mema. Uitii sauti ya Mungu utakuwa mema. Nilipofika ni ushuhuda nakupa. Nikanunua viti. Nilivyonunua viti, tena bora ninunue. Ushuhuda nimewahi kutoa. Hivyo viti nilienda kununua. Nani aliyekwenda Ipinda? Ipinda Kero. Ukifika Ipinda kule, kama unaenda Matema, kuna sehemu wanaita Ngeke. Ngeke si. Nilitoka Ngeke. Sasa jiulize, nimetoka Ngeke eti kununua sofa. Na wakati sofa hapa Mbeya zimejaa, nikaende kununua Ngeke nibebe. Yaani imani. Jamani, ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, utafanikiwa. Utafanikiwa. Nikatii sauti, nilienda kubeba makochi, ni sofa nikaweka hapo, nikaweka pale kanisani pale. Sio kwamba bodaboda, mimi nilikuwa sina kazi kubwa sana, nilikuwa bodaboda nilikuwa nazo mpaka nyingine. Sio kwamba nimesema kuna pikipiki moja kubwa GI, nilianza mpaka kugawa. Nilikuwa nagawa. Umeone Mungu alivyo wa ajabu. Kwa ukimwabudu Mungu, ukimtii Mungu, lazima Mungu utamuona. Lazima umuone Mungu. Lakini hatutii sauti ya Mungu. Ibada ndio maana unavyofanya, yani vile kila toka nyumbani kule, jinsi sauti ya Mungu, yani kule ndo kunakuja kutengeneza kanisa. Kwa bila hivyo huwezi. Kwa ni lazima
Uanze nyumbani.
Mungu na mafanikio. Nilimuona Mungu. Kwa makanisa leo hatufanikiwi kwa sababu hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatutii. Baba, inatakiwa utii. Utengeneze. Kwa sababu kama ukishindwa kusimamia nyumba yako, hata kanisa huwezi kulisimamia. Kwa ni lazima vile ambavyo utasimamia nyumba yako, kanisa utalisimamia, ndivyo hata ibada utazisimamia. Kwa hiyo ni lazima
Mungu aonekane.
Kwa sababu ibada ianzia nyumbani. Kwa ni lazima tutengeneze familia zetu. Baba umpende mama, mama umpende baba, tuwe na upendo wa kweli ili tumuone Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bila upendo hatuwezi kumuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bila upendo hatuwezi kumuona Mungu. Tutakuwa tunajilaumu, hatuoni mafanikio, ibada ni ngumu, hatuoni chochote. Ni kwa sababu tumeenda kinyume, hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa inatakiwa tusimame. Tukishaitengeneza nyumba zetu tukiwa tuna upendo kutoka nyumbani, tuna ibada nzuri, hata hapa kanisani tutamuona Mungu na lazima tuone matokeo. Lakini bila kufanya hivyo hatuwezi kumuona Mungu. Tutakuwa tunalalamika, ibada haziendi, hatuoni matokeo, hatunaomba, hatumuoni Mungu. Kumbe tumeshindwa kusimama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumuone Mungu. Nadhani hapa nimesema tunapotoka tuonyeshe mfano. Amina wapendwa. Sasa hivi unapotoka, baba mshike mama. Kama leo ulikuwa hujamchekea mama, Kuanzia leo uanze kucheka. Baba, kama hujawahi kucheka nyumbani mwako, kuanzia leo uanze kucheka. Nyie ambao hamjasemeshana leo, mkitoka sasa hivi nyumbani huko, muanze kusemeshana. Hapa tunataka kumuona Mungu. Kama majirani wako walikuwa wanakusema vibaya, ule mtaa watu waanze kubarikiwa. Tunataka kanisa likue. Tunataka mabadiliko juu ya kanisa. Tunataka kanisa likue. Tunataka matokeo juu ya kanisa. Kwa sasa hivi unavyorudi, tunavomaliza ibada, mama, kama ulikuwa wewe haucheki, leo unaanza kucheka. Kama baba ulikuwa hujampa mama zawadi, leo unatakiwa umpe zawadi. Leo unatakiwa uanze, ili kwa ajili ya kutengeneza ibada. Tunataka kumuona Mungu. Kwa tuanze hivi ninavyosema, ili Mungu ajitukuze. Hatuwezi kumuona Mungu kama tukiwa hatuna upendo, kama nyumbani mwetu hamna amani, kama nyumba zetu hazina amani, hatuwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na upendo wa kweli. Ibada zianzie nyumbani kwa upendo, na bila upendo hatuwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo tukiwa na upendo tutamuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo tutafanyaje? Na sisi tunahitaji kumuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nataka leo hii, yani tunavyotoka hapa, hata sisi kila mtu anapotoka anamshika mama. Na hapa kama baba natakiwa tuanze kupata baba, tuanze kupata ushuhuda. Wale ambao walikuwa hawacheki, wale ambao walikuwa hawatembei kule nyumbani kule, sasa hivi kitembea wanasema mama fulani ameleta mtu kanisani hapa. Tuanze sasa hivi, tunaanza kwamba kanisani pale nyumba amemleta mtu hapa. Ile nyumba ina upendo, tubadilike ili tuweze kuliinua kanisa, ili tuweze kanisa liwe na matokeo. Tuwe na upendo, tuwe na ibada za kweli ili tuweze kumuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tutasimama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili ndo ibada inaanza wapi? Nyumbani. Kwa unaanza kutafakari. Hapa tutasimama kuanza kutafakari. Unasimama, tunaanza kutafakari. Tusimame. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kwa sababu Biblia inasema, na somo letu tumeanza, ibada njema huanzia nyumbani, upendo. Jioni ya leo hili ni neno, tuwe na upendo. Kama mtu umetoka nyumbani hujasema, na wewe ndio moyo wako unasema, sio mimi. Anza kutafakari sasa. Je, toka umeolewa uliwahi kucheka na mume wako? Je, toka umeoa unaishije? Je, majirani zako mnaishije? Kwa tunahitaji kutengeneza.
Yes.
Tunahitaji kutengeneza. Naomba pale tena kuniwekea wimbo wa kuabudu.